Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kwanza kabisa, on behalf of Bunge la Mwananchi Githurai, we mourn the lost heroes and we want to tell their spirits kwamba it's not in vain, kwamba they fought a good race and we are behind them. We are behind them. We know when our day comes, we will join them. Yeah. So ningependa tu kuadvise three people or three institutions. Number one, ningependa kuadvise our parliament. I was so ashamed kusikiza wanabunge wetu what they are discussing. Wanajadili tu kuhusu vitu ambavyo vilitendeka bila kujadili. Mimi nili expect kwamba this thing that happened yesterday, wanabunge wakiwa wazuri watadiscuss kuhusu kuform a committee of inquiry kuangalia kwa hizo issues, kwa sababu sisi Wakenya si wajinga, tunaangalia hizo vitu na tunajua kuna mkorogo mwingi sana. We are advising Wetangula and the parliament kwamba form a committee of inquiry, mchunguze nani waliiba, mchunguze nani waliuliwa na mchunguze. We want to see kweli vile mbunge mwenzangu amesema, mtu akipatikana amefanya kosa, huyo they deal with him. Tunataka tuone the CCTV footages kwamba hawa vijana wenye wameangushwa waliangushwa wakiwa wanapambana na mtu au wanapambana na kitu. We want to see because Nairobi all over the CCTV footages. I want to beseech the parliament. I want to tell Wetangula and the parliament kwamba tafadhali, instead of just castigating what happened na mnadanganya kwa sababu mnasema 300 police officers were injured and 100 demonstrators were injured. I think, I'm not sure about the data, but I think that is a lie. We are telling the parliament, form a committee of inquiry to look into these things. Na kama hamtatatua vilio za hawa Gen Z, bado hawa Gen Z watarudi. We are telling the government, Senator Sifuna alisema kwamba kuhandle maandamano yenye ilikuwa inaongozwa na Raila na nini, it was easy because you know the leader, you can call the leader on a table. Maandamano ya Wakenya na Gen Z wote ni vigumu kuya handle because there is no single person utaita on the table. They are not responsible. What these kids are saying that we don't have jobs, we don't have anything, we've gone to school, our parents are dying of hunger, hawawezi afford food, we cannot even form families, and you are not listening to them. Our parliament, tafadhali, instead of discussing only about what happened, discuss what caused this to happen. Wetangula and the colleagues, we are telling you, form a committee of inquiry na mtaona kwamba vijana wenu, sisi Gen Z, hawa Gen Z wako very innocent. They were just crying. We know the plans is to gag these people from enjoying their rights of picketing. I know mtaenda kutengeneza sheria ya kurestrict maandamano, ya kufanya maandamano yasikue, but we are telling you kuna vitu hauwezi ukafungia. Ni kama mtoto akifika miezi 9 na anataka kutoka, hauwezi kumsukuma ukamrudisha kwa tumbo. Kenyans are tired and are going to fight for their things. Kitu ingine ningependa kuadvise Kenyans. Kenyans, what is happening is not new. What is happening has happened. I'm telling Kenyans, nimesikia Wakenya wengine wanasema hii sijui nini. Wacheni uoga. Kama you are advocating for what is right, please move forward, forge forward, forward ever. Tusirudi nyuma, tupambanie haki kwa amani, kwa heshima na kwa kuheshimu constitution. Gen Zs, we are telling you kwamba you did the right thing. Wale goons ambao walikuja kidogo kuconfuse na kuharibu demonstration, it is not up to us. It's up to the security details kuweza kuarrest hao wezi, kuweza kutuonyesha hao wezi na si kuwaua, waende in the courts of law na wachukuliwe hatua. Kama kwengine tunaambiwa kwamba the people wali overpower the police. What is wrong with the president employing more police officers? Hawa vijana wengine wametoka shule, Mbona usiandike maaskari wengi ili hao maaskari wakusaidie kupeana security? Wanabunge oye! Wanabunge oye! We are sad as a nation and we are telling you, Mr. President, today, as the president of Bunge la Mwananchi Githurai, I'm telling Mr. President, if I were you, ningekaa kwa nyumba niambie Mama Rachel apike ugali tukule pamoja, tunawe mikono, nimwambie chukua gari tutembee moja kwa moja tuelekee mpaka Kasarani. Tukifika Kasarani niite press conference na niambie Wakenya, mlinipea kazi na hii kazi imenishinda, na kama nimekosea tafadhali munisamee, na uambie wanajeshi chukueni, kwa sababu Bwana Rais, hata wewe mwenyewe leo nimekuangalia as a man, you are sad, uko na uchungu kwa sababu unajua Wakenya wako na uchungu. Tumeona watu wanaongea mpaka wanalia machozi. They are not crying for the death. Those people who died, they died heroes. Hata sisi tutakufa, wengine tutakufa ajali, wengine tutakufa maukimwi, wengine tutakufa. All those deaths will come. Those guys who died, they died as heroes because it will be said in history kwamba they died for a cause. Ni vizuri ujue umekufa for a cause. We are telling you, Mr. President, sack Murkomen. Talk to your people. Angalia advisors wako. Sack those 50 advisors. Angalia your cabinet secretaries wanakuadvise wrongly, Mr. President. These youth wanataka waongeleshwe. These youth wanataka kazi. These youth wanataka waweze ku afford education. These youth wanataka afford kulisha famili zao. They are sad. Sikizeni my youth, msituambie nini ilitendeka. What happened yesterday? Nyinyi ndiyo security details mlitakana kulinda vitu. I understand every place watu waliandamana, they informed you. They informed you and it was up to you and the security details kupatiana protection ya properties na life. So whoever is to be blamed is the security detail, and you've been told. Senator Cherargei alikwambia kwamba you have the most incompetent minister, CS of Interior. That is the most incompetent person. And who said that other than his own brother, Senator Cherargei? We are telling you, President, change. Tafuta another CS of Interior. Talk to us. Talk to us. Wacha kiburi, kwa sababu at the end of the day, at the end of the day, umesema leo tusiongee mambo ya tamu. Hata kama ni mambo ya tamu, you will go home and you will be mtu wa kawaida. Watu wataongea nini kukuhusu? Maliza vizuri. Bwana Raila Amolo Odinga, baba, I address you this way. Nyinyi ndio mmeleta confusion. All this confusion ya Kenya imeletwa na ODM na baba. Wakenya walikuwa wamemalizana na hii serikali kitambo, because serikali ilikuwa inawasikiza. Imagine ungekataa kuunda serikali na President Ruto, President Ruto angesikiza maGen Z na angetatua hii maneno, haingejirudia tena. We are telling you, Raila Amolo Odinga, kwamba we are tired, we are tired, we are tired and we are coming, and we are telling Babu Owino, chukua hizo viatu. Babu Owino, chukua hizo viatu. Simama Babu Owino, you are the future. You are the future. We are making you the governor of Nairobi and we are making you the Luo, Nyanza and Western Region kingpin. Babu Owino, tetea wa Kenya. Simama imara, simama imara, usitetemeke, we will give you security. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Tumalize na wimbo moja kwa ndugu zetu ambao walikufa. Katika safari ndefu twatembea na wewe, Bwana u sehemu ya rafiki wangu mwema. Katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Katika safari yangu twatembea na wewe. Thank you.